Yes. Good morning internet, good evening, good night, popote utakapotazama kutokea video hii. Yeah, popote. Naitwa Navigator Chinduli. Leo bwana niko maeneo ya Morocco hapa. Niko maeneo ya Morocco kama unavyoweza kuona. Lengo langu ni kukupitisha katika barabara ya New Bagamoyo. Yeah, barabara mpya ya Bagamoyo ambayo ni New Bagamoyo Road, ili tuweze kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana hapa katika kipindi hiki ambacho ujenzi wa mwendo kasi, wa laini zile za mwendo kasi ukiendelea katika barabara hii ya Bagamoyo kuanzia mjini pale makutano ya Bibi Titi Muhammad mpaka Tegeta. So join with me as we explore the huge construction going on here. Yeah, so don't forget to subscribe, like, comment and share. Leo niko maeneo ya huku hapa Bagamoyo Road. Kama unavyoweza kuona hiki kibao kimeandikwa hapa New Bagamoyo Road. Yeah. So twenzetu tuweze kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana na imefikia wapi. Kuanzia sasa leo sisi tutaanzia hapa Morocco. Tutaanzia Morocco ambapo ni hapa mpaka hapo ambapo tutafika ili tuweze kuona yapi ambayo yanaendelea. Yeah. Kiukweli idea ya mwendokasi ni idea nzuri sana, tukianza kusema hivyo, ambayo tu kidogo kuna watu tu walikuwa wanaifanya hiyo iwe na sura mbaya, lakini ni idea nzuri sana kwa sababu tunaona miji yote mikubwa ina option nyingi za usafiri. Kuna Uber ambazo ni taxi mtandao, kuna public buses, hadi New York ipo hizo hapo. Nimefuatilia video nyingi za jiji la New York. Kuna basi zile za mwendo kasi ambazo tunasema au basi city, kule wanaita city bus tu, lakini kwetu tunaita mwendo kasi, lakini ndio hizo basi. Alafu kuna tram, metro zile zipo. Kwa hiyo ni hatua nzuri kama kweli Dar es Salaam na tunahitaji kuifanya iwe metropolitan city, mji mkubwa kama ilivyo miji mingine. Kwa hiyo lazima tuwe na option nyingi za usafiri. So kitu ambacho kidogo kilikuwa kinatukwamisha ni baadhi ya watu tu kuamua kuipaka matope, hasa wale walioaminiwa. Kwa mfano kadhia ambazo zilitokea hapa hapa zimetatuliwa juzi na Mheshimiwa Waziri Mkuu na serikali kwa ujumla. Yaani kadhia ambazo hata mtu wa darasa la 7 anaweza asiifikishe pale. Kwa hiyo kuna watu tu wanakuwa wanatuangusha, lakini idea was good. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kwamba hii mwendo kasi kwa sababu ni idea nzuri, basi wawekezaji waruhusiwe, wawekezaji kama walivyofanya kwa waruhusu kina Moffat na wengine waingize gari nyingi ili isiwe adhabu, isiwe adhabu na fedheha kwetu. Tanzania ni nchi ambayo inaheshimika sana, si tu Afrika Mashariki bali Afrika na duniani kwa ujumla. Ni nchi ambayo inasifika kwa mambo mengi. Zanzibar inatutambulisha vizuri, Kilimanjaro. Kwa hiyo fedheha ndogo ndogo kama zile ambazo tunaweza tukaziepuka, ni vyema tuziepuke. Ya, ni vyema tuziepuke kwa watu kuwajibika hapo anapewa mamlaka. So good job kwa kuchukua hatua hiyo ya kuwatoa wale watu ambao walikuwa wanatukwamisha. Yep, sasa na wao watu ambao wameingia basi wafanye vitu kwa weledi na usafiri usiwe adhabu, iwe ni katika tu sehemu ya maisha. Yeah. So Mbagala soon tusubiri, soon itaanza Mbagala, lakini pia Gongo la Mboto nako sio muda mrefu, mambo yatakuwa mazuri. Hii hapa ya Tegeta kuanzia mjini mpaka Tegeta, ndio hii hapa inaendelea kujengwa. Barabara nyingine Uhuru Road nayo soon tu ipo katika final touch kuweka alama za usalama. Nimefanya video kuhusu Uhuru Road, ipo chini hapo. Nyerere Road ambayo ndio hiyo ya Gongo la Mboto iko safi, bado magari labda pengine. Mbagala safi, magari pengine. Hii ya kupita hapa Keko iko safi, nishafanya video, angalia. So ni jambo zuri. Kwa mfano hizi barabara zote uti wa mgongo wote huu wa jiji la Dar es Salaam, hizi neurons, barabara hizi mimi naziita neurons ambazo ndio zinawaleta watu mjini, zikiisha basi tutakuwa tumepiga hatua. Lakini sharti magari yawe mengi. Lakini kuna kitu kingine ambacho nimekiona, ni kama kasumba kwetu wa Bongo. Sijajua ni shida nini. Kwa mfano hizi gari zimewekwa ruti ya Kimara Kivukoni, Kimara Kivukoni.
Sasa ukijiuliza swali la kawaida, maanake Kivukoni wanaoenda wakina nani? Watu wanaotoka njia hii ya Kimara, maanake Morogoro Road kwenda Kivukoni, lazima kutakuwa na wachuuzi wadogo wadogo wa samaki. Sasa juzi juzi hapa nimeona malalamiko tena kwenye vyombo fulani fulani vya habari, wanalalamika wachuuzi wanakatazwa kupakia samaki wao katika haya magari ya mwendokasi mapya. Sasa unajiuliza kwani haya ni magari ya utalii au yameletwa kwa ajili ya nani? Tunaita nini? Yameletwa kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Jibu unapata haya sio magari ya utalii, haya yameletwa kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Kama yameletwa kwa ajili ya kuhudumia wananchi na umeweka ruti ya kwenda Kivukoni, manake lazima watapanda, kwa sababu ndio Watanzania, ndio sisi tunaishi na tunafanya shughuli zetu huko. So pia hii hapa mamlaka ziliangalia vizuri, watu wasinyanyasike katika hali kama hii. Kwa hiyo hapa nilipo sasa hivi, kule nilikotoka kule ni Morocco, lakini hapa maeneo haya niliyopo ni maeneo ya Victoria. Ni maeneo ya Victoria. So tuendelee ku explore in details. Maeneo haya ya Victoria ni maeneo ambayo yanapatikana ofisi za mitandao ya simu kama vile Vodacom. Hapa unaweza ukaona ni Vodacom. Lakini Tigo pia wako maeneo ya barabara hii ya Bagamoyo. Airtel ndio wako pale Morocco. Na Halotel pia wako hapa hapa. Halotel na Voda wako Victoria hapa, lakini Tigo wako Kijitonyama hapa. So unaweza ukaona hapa ni Vodacom na pale ni miaka 25 ya Vodacom. Yeah, it is what it is. So tuendelee ku explore. So na huu kwamba ndo ujenzi unavyoendelea umefikia katika hatua hiyo hapo, unaweza ukaona. Yeah, ikiwa linasimikwa tuta hilo. Kwa hiyo ushauri wangu natumai utakuwa umefika katika mamlaka husika kwamba hizi gari ambazo zinaenda Kivukoni za mwendo kasi basi zithamini kwamba watu waliokuwa Kivukoni ndio watu wa aina hiyo, isiwe tu tena eti mnaanza kuanza sasa watapanda nini? Watapanda nini? Yeah, so hii ndio sura mpya ya Bagamoyo Road baada ya kutengenezwa huu mradi wa mwendokasi. Itakuwa ngumu kupita pale kwa sababu restrictions, na tunaheshimu kwa sababu hii ni site, eneo la ujenzi, so huwezi kupita pale, lakini nadhani utakuwa unaona. Natumai utakuwa unaona. Yeah. Kwa hiyo huu mradi umeenda kabisa mpaka Tegeta kwa lengo la kuwarahisishia. Lengo ni zuri, idea was good, is good. Yeah, ni kurahisisha usafiri kwa wakazi mbalimbali wa jiji la Dar es Salaam wanaotoka maeneo mbalimbali. So hii hapa ni katika viunga hivi huku vya Bagamoyo Road. Yeah. Maoni yako yapoje juu ya idea hii hapa ya mwendokasi? Binafsi mimi naona ni idea nzuri na ambayo inahitajika kuungwa mkono kwa 100% na Watanzania wote. Hili ni jambo la Watanzania, maanake sisi tunahitaji kuiona Tanzania ikienda mbele. Haijalishi nani anafanya, lakini Tanzania iende wapi? Iende mbele. So mi kwangu mimi naona ni idea nzuri, isipokuwa inahitajika tu watu ambao wanaaminiwa kupewa hii miradi wafanye kwa ufanisi ili iweze kunufaisha Tanzania. So wewe unaonaje? Ya, niandikie hapo chini, lakini pia niandikie unatazama video zangu kutokea wapi. Nikiwa leo niko pande hizi hapa za Morocco, Victoria au Bagamoyo Road. Ya, unaweza ukaona KFC nao wamefika hapa. Mambo ya junk food nini unaweza ukapata. Hii ni drive through I think. Unapita hapo unachukua unaondoka. Drive through hiyo. Yeah, so it is what it is. Yeah. Unaweza ukaona hiyo ndo Tanzania, na hili hapa ni eneo la Victoria, Dar es Salaam. Yeah. Kwa kitu kikubwa ambacho nachoweza kukisema pia ni kwamba unapokuja Dar es Salaam inatakiwa utambue kwamba Dar es Salaam is under construction, so zile traffic jams is necessary kwa sababu Dar es Salaam inajengwa, maeneo mengi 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 ya jiji la Dar es Salaam yanajengwa, so kama yanajengwa manake traffic jam ni lazima zitokee. Yeah. So this is Dar es Salaam, na hiyo ndo barabara ya Bagamoyo inavyoonekana. Yeah. Unaweza ukaona kule mbele watu wapo site. Mimi sijawahi kupanda nimewahi kupanda mwendo kasi, lakini sio usafiri ambao natumia kwa sababu maeneo ninayokaa haya ni lazimu kupanda mwendo kasi. Mimi nakaa Kigamboni na Kigamboni Mwendo kasi. Yeah. Na kutoka Kigamboni kuja mjini ni swala tu la kawaida, kufumba na kufumbua. Yeah, Kigamboni ambayo mimi nakaa. So naona tu wenzangu watu mbalimbali ambao wanaishi maeneo ambayo wanapanda mwendo kasi, naona. Yeah. Kwa hiyo ni idea nzuri for sure, ni idea nzuri. Kwangu mimi naona. Yeah. Lakini hata wewe unaweza ukaniandikia hapo chini comment. Lakini kama pia unaijua mitaa hii hapa ya Victoria, niandikie ilikuwaje zamani na sasa hivi, je, kuna mabadiliko yoyote? Kama hivi unavyoweza kuona pale mbele ndo Victoria House pale. Unaweza ukaona. Yeah. Lakini kule ni Morocco kule na yeah, so unyama sana katika jiji la Dar es Salaam. Yeah. So unaweza ukaona. Kwa hiyo kama ni mitaa yako hii hapa, andika hapo chini. Ya, au na zamani ilikuwa inafananaje, iandike hapo chini ili wote tuweze kujua. Yeah. Dar es Salaam imebadilika sana. Yeah. Barabara hii hapa moja kwa moja ukinyoosha kwa kuelekea huku unafika mpaka kituo kile maarufu kinaitwa Mbuyuni. Kwa hiyo inawezekana vituo hivi vya sasa hivi huvijui, lakini ndio barabara hii inakupitisha mpaka Mbuyuni, Selander Bridge, ndio hiyo ubalozi wa Ufaransa na maeneo mengine kama hayo hapo. Yeah. So unaweza ukaona watu wako site na mradi unaendelea kujengwa, unaendelea kwa kasi. Yeah, so it is what it is. Kwa yeah. Lakini hapa pia wanauza magari kama vile JMC na magari mengine kama hayo. Kwa hiyo ni unyama sana. Dar es Salaam is under construction. Yeah. So unaonaje maeneo haya? Niandikie hapo chini. Kutokea kule Morocco ambako tumetoka mpaka hapa Victoria, nikiwa naendelea kukupitisha kukuonesha huu mradi wa mwendo kasi ambapo unaendelea kujengwa sasa hivi. Niandikie hapo chini. Yeah. Lakini jambo lingine ambalo nitumie fursa hii kuwaasa watu wote ni kwamba Tanzania inaingia katika kipindi ambacho ni kipindi cha mtego sana, kipindi cha uchaguzi, kipindi ambacho watu wanatakiwa kuwa makini sana sana sana. Yaani kipindi hiki ni sawa sawa na unaichezea shilingi katika tundu la choo. So mifano ipo mingi, wenyewe tunaona ya watu ambao wamepoteza amani katika nchi zao. Yeah, so hatuhitaji mimi binafsi sihitaji, mimi binafsi siwezi kumzungumzia mtu mwingine, sihitaji kuona mambo ambayo yanatokea Sudani yatokee na hapa, mambo ambayo yanatokea Kongo yatokee na hapa, mambo ambayo yanatokea Palestina yatokee na hapa. Yeah, na mambo ambayo yanatokea Syria na Yemen yatokee na hapa. Sihitaji kuona. Na kwa kusema ukweli, mambo wakati rahisi wa kupitisha hizo propaganda ndo wakati huu tuliokuwa nao. Kwa hiyo tuko katika mstari mwekundu. So kila mmoja ambaye anatazama video hii anatakiwa I think twice ili aweze kuona, I think twice, alafu aweze kuchagua njia sahihi kwa kuangalia mifano ya walio nchi zilizotangulia katika mambo kama haya. Yeah. Yeah, so Mungu ibariki Tanzania. Yeah, Mungu ibariki Afrika na watu wote ambao wamepoteza utulivu katika nchi zao. So yeah, so tuendelee na tour yetu ambapo unaweza ukaona huo ndio mradi wa mwendokasi na hivi ndivyo inavyoonekana katika barabara hii ya Bagamoyo ukiwa unaendelea kujengwa. Si sio mtaalamu sana wa mathematics, ningekwambia labda umefikia asilimia ngapi, Lakini tuupe tu 55% labda. Inawezekana kwa umezidi hapo au, lakini tuupe 55 au 60. Sana tuupe 55, hizo 45 bado ni bado ya. Kwa hiyo unaweza ukaona. Kwa hiyo haya ni maeneo ya Victoria kama nilivyokuambia, na huku nilikotoka ndo maeneo ya Morocco, na hivi ndivyo inavyoonekana barabara hii ya mwendo kasi ya Bagamoyo kipindi hichi ambacho inawekwa njia za mwendo kasi. So drop maoni yako hapo chini. Lakini kama bado hujasubscribe, hapo upande wako wa kulia hapo kuna neno limeandikwa subscribe, alafu hapo upande wako wa kushoto kuna neno limeandikwa like, alama kama hii hapa. Yeah. Fanya hivyo ili tuweze kuishika watu. Yeah. Nasoma comment zenu nyote ambao mna comment. Nathamini sana comment zenu. Yeah, so usichoke, usione. Usichoke. Na najaribu kujibu nyingi kati ya zile mnazo comment na zijibu, na zingine na like. Yeah. Manake na interact na nyinyi. So sehemu pekee ya mimi na nyinyi kuchati ni hapo katika comment section. So usiogope kuniandikia hapo maoni yako ya kile unachokiona. Dar es Salaam is under construction. Yep, kama unavyoweza kuona. This is Dar es Salaam for you. Na to be honest, Dar es Salaam imebadilika. Kama uliondoka zamani au kama hujatembea tembea sana, hata kama uko hapa Dar, basi ujue kabisa Dar es Salaam imebadilika. Dar es Salaam sio ile ambayo wewe umeizoea. Dar es Salaam sasa hivi ni nyingine kabisa. Ya, kwa hiyo ukija unatakiwa utambue mambo hayo kwamba Dar es Salaam is in another level. Yeah. Ya, unaweza ukaona hiki ni kituo cha mwendo kasi ambacho kinajengwa hapa Victoria. Yeah. Hiyo ni Victoria. Ya, lakini kwa huku hivi kuna hoteli hapo inaitwa Abla Hotel and Apartment. Kwa huku hapa ndo kuna ofisi za Halotel, unaweza ukaona pale juu pameandikwa Halotel. Kwa ni unyama sana. Unyama sana katika viunga hivi hapa vya Victoria na New Bagamoyo Road. Yeah. Ikiwa inaendelea kufanyiwa construction ya mabasi yaendayo haraka au mwendo kasi. Yeah. Nitumie nafasi hii pia kuwapa pole mashabiki wa Liverpool, Barcelona ambao wamekutana na vipigo weekend hii. Yeah, this is football. Lakini pia mashabiki wa Yanga Afrika ambao wametoa suluhu. This is football. So tuendelee. Mimi ni mtu wa Simba Sports, so tunaweza tukapiga hata stories za mpira hapo chini ukaniandikia. Mimi ni mtu wa shabiki wa Simba na Barcelona. So hongera kwa walioshinda wengine wakina Madrid na wengine. Yeah. So that is what it is. Hapa ni Halotel kama nilivyokuambia. So kama wewe una shida na mtandao wa Halotel, wanapatikana hapa Victoria, unaweza kaona pale kuna duka lao, na hapa juu ndio ofisi zao Halotel makao makuu.
Yeah, kwa huyu jamaa anauza uza mbwa huyu ama German sijui. Yeah, unaweza ukafika na ukanunua. Yeah, it is what it is. So unyama sana. Yeah. Kitu ambacho ni very interesting kwa sasa ni kwamba internet Tanzania imekuwa nafuu kwa sababu ya ujio wa hizi wifi. Japo bado kuna hazijawa stable sana, lakini sasa hivi ni unyama. Yeah. Kuliko kununua kifurushi cha wiki kile cha 2100 mara 4 kwa wiki, ni bora ununue GB 10 kwa shilingi 10,000 ambazo unaweza ukazitumia kwa wiki mbili kwa matumizi ya kawaida. Lakini kwa mimi mtu wa content naweza nikazitumia kwa kuupload video 2 mpaka 3 za YouTube, au 4, inategemea. Yeah, so kidogo swala la internet limekuwa vizuri, yeah, angalau. So hii ndio Bagamoyo Road, tunaongea tunapiga story hizi na zile, lakini pia ukiangalia, ukiendelea kuichunguza Bagamoyo Road unaweza ukaiona hapo ilivyo, na unaweza ukaniandikia maoni yako hapo juu ya ujenzi ambao unaendelea wa mwendo kasi. Yeah. Nini unadhani kiboreshwe zaidi katika ujenzi huu hapa? Lakini pia maeneo gani ambayo unahisi tunatakiwa tuyatembelee pia ambayo hatujayatembelea, niandikie hapo chini. Yeah. This is Dar es Salaam for you 2025. Unaweza ukaona kule. Unaweza ukaona hao Halotel wanatoa internet yao kwa shilingi 55,000 kwa mwezi. Yeah, ambayo inakupa speed ya megabytes per second 20. Yeah, megabyte 20 per second, so it's not bad. Yeah, 55 it's not bad. Hakuna gharama ya kufungiwa huduma. Hiyo hapo ni fiber. Yeah. So this is our city and our country, Dar es Salaam, Tanzania. Kwa hiyo hiyo hapo ndio sura mpya ya Bagamoyo Road ikiwa inaendelea kujengwa. Kujengwa hizi barabara za mwendo kasi. Yeah. Unaweza ukaona kule chini ndo Victoria. Lakini tunakopandisha sasa hivi ni maeneo ya Kijitonyama na Makumbusho. Yeah. Kwa tutegemee makubwa pindi itakapokuwa imekamilika, tutegemee makubwa sana. Yeah. Na tutegemee sura mpya ya Dar es Salaam. Au nyama sana. Haya hapa ni maeneo ya hospitali ya Nzena. Yeah. Ni maeneo nyeti.
Katika jiji, katika nchi ya Tanzania. Lakini pia ni maeneo haya ya Kijitonyama na Makumbusho kwa ujumla ndio zinapatikana ofisi za Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA, au Baraza la Kiswahili la Tanzania BAKITA. Ya, so kama unahitaji kufika kuja kujifunza Kiswahili unaweza ukafika BAKITA. Ya, wanatoa kozi nyingi Kiswahili kwa wageni, mambo ya tafsiri na ukalimani ya, pia wanatoa Kiswahili kwa wageni. Ya fedha. So maoni yako yapoje? Niandikie hapo chini. Hii huku ndo barabara ya kuelekea Baraza la Kiswahili la Tanzania ya BAKITA. Kwa hivyo ni unyama sana ya. So Dar es Salaam is under construction. Tunaweza kusema Dar es Salaam is under construction. Kama wewe mwenyewe unavyoweza kuona kunajengwa barabara, na leo nipo maeneo haya hapa ya Bagamoyo Road kuonesha progress ya mradi huu hapa wa ujenzi wa mwendokasi. Ya, tunaheshimu privacy na hatuwezi kupita pale kabisa kuweza katika tuta kutokana na protokali. So kama ilivyo ada, kama wewe ndio mara yako ya kwanza kufika kujoin nasi katika channel hii, basi usisite kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Lengo la channel yetu hii ni kuoneshana maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na pia kukumbushana mambo mbalimbali ambayo yalitokea katika jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Yeah. Kwa hivyo tunaoneshana mitaa, ni vlog, tunaoneshana mitaa. Tunaoneshana mitaa ya na mikoa, na tunategemea kwenda hata nchi za jirani na nchi za mbali kadri ambavyo tutakuwa tunajaliwa. Yeah. Kwa hivyo unawezaje kunisaidia mimi kufikia mambo kufikia hilo? Ni kwa kulike kwako, kucomment, kushare na kusubscribe. Yeah, ili channel ikue, tupate watazamaji wengi zaidi, ndipo fursa ziweze kufunguka na tuweze kuoneshana mambo kwa ukubwa. Yeah. Hapa nilipo sasa hivi ni maeneo ya Dim Plaza au Mwanga Tower. Ni maeneo ya makumbusho hapa Kijitonyama. Ya, unaweza ukaona hapa juu pameandikwa Bagamoyo Road Makumbusho. Ya, so ni unyama sana. Kwa hiyo leo tulikuwa tunaangazia maendeleo, progress ya ujenzi wa mwendokasi katika barabara hii ya Bagamoyo, na nadhani umejionea kuanzia Morocco mpaka hapa. Mambo gani ambayo yanaendelea. I hope utakuwa umeenjoy. Kama ndio hivyo basi, yeah, kama kawaida yetu, nipe like hapo, comment, subscribe kama bado. Tukutane katika Video ijayo. Mimi naitwa Navigator Chinduli ya kutokea Dar es Salaam, Tanzania. Aha. Ya, hivyo ndivyo ilivyo. Kabla sijafunga, naweza nikakwambia pale mbele pale, kama unaweza kuona ni kijiji cha makumbusho. Kwa hiyo kama uko mbali au uko Dar hujawahi kufika, tembelea pale, utapata historia ya makabila yote ya Tanzania na nyumba zao zinajengwaje, zipoje humo ndani. Kwa hiyo nenda pale unaweza ukaona. Ya. So sina la ziada kwa leo, acha tumalize, tukutane katika session zingine. Jua ni kali sana Dar es Salaam. Yeah, so acha tumalize kwa leo. Hapa.